Ngoma au dufu yoyote ni jambo ambalo linafaa kisheria kwa wanawake tu. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tumetoka katika uwanja mmoja tumekuwa katika uwanja mwingine, nao ni uwanja wa dufu. Mimi tawachia kiporo wenzangu watakaokuja kuliarifisha ile dufu ni nini, kwa sababu sahibu dari adira bima fiha. Kwa hiyo watakuja kuliarifisha ikiwa kunahitajika hivyo, ni kulitolea maelezo. Mimi nataka nitazungumza hukumu, lakini kabla ya kuzungumza hukumu nataka tuwafikiane katika nukta. Nukta ya kwanza ni kwamba sisi katika msimamo wetu tunasema upigaji wa dufu, ngoma au dufu yoyote, ni jambo ambalo linafaa kisheria kwa wanawake tu katika munasabati, yani katika matukio tofauti tofauti, katika harusi, katika khitani, yani kama mtoto ametiwa jandoni na nini na mambo mengineyo. Kwa wanawake ni jambo hili ni halali kwa wao, na ama kwa wanaume jambo hili halifai kwa wao, kwa maana ya kwamba ni haramu kwa wanaume wa Kiislamu kupiga dufu katika mnasaba wowote. Kwa hiyo nataka tuelewane hapo. Kwa tunapojadili dufu tunasema sisi wanawake zetu pia wanapiga dufu katika harusi na katika matukio ambayo kisheria imethibiti katika hadithi kwamba hapo watakuwa wakipiga dufu, na Allah ni shahidi katika hilo. Ama kwa wanaume jambo hilo ni haramu kwa wao, na maelezo yafuatayo ni ushahidi juu ya hilo. Hilo mtasikiliza maelezo nitakayosoma, kwa maana ni kauli za wanawachuoni. Alafu pia vile vile turudi kule kule kwamba watu wasifanye istidlali ila kwa hadithi ambazo zimethibiti kwamba kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na kadhalika tufanye tawthiki kwenye vitabu vya kutegemewa, yani vitabu vya wanawachuoni kwa yale waliokuwa wamesema kwenye vitabu vyao. Sasa jambo la kwanza sisi tunasema kwamba ni haramu kwa wanawake kupiga dufu, kwa wanaume kupiga dufu, kwa maelezo yaliyotolewa na wanawachuoni, na mmoja katika wanawachuoni hao ni al-Imamu Abu al-Abbas Ahmad bin Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Makki al-Haythami, kwenye kitabu chake Kafu ar-Ra'a an Muharramati al-Lahwi was-Sama', katika juzuu katika kitabu ni hiki ambayo ni juzuu moja tu, ukurasa wa 95 mpaka 96, anasema maneno yafuatayo. Nitasoma katika ukurasa huo 95 mpaka 96. Asema haka al-Imamu al-Baihaqi, amesimulia al-Imamu al-Baihaqi an shaykhihi, kutoka kwa shekhe wake al-Halimi. Hakadha imedhibitiwa hivi katika baadhi ya vitabu, hapa hakuweka shakli yoyote. Al-Halimi, kutoka kwa shekhe wake Al-Halimi, walam yukhalifhu, wala Imamu al-Baihaqi hakumukhalifu shekhe wake. Asema inna idha abahna ad-duffa, kwa hakika sisi tunapokuwa tumelihalalisha na kulibihisha dufu, fa innama nubihuhu linnisai khassatan, kwa hakika hapana vingine tunalihalalisha hilo dufu kwa wanawake tu. Intaha kalamuhu, yani maneno sasa yaliyosimuliwa kutoka kwa Al-Halimi kutoka kwa Baihaqi. Anaendelea al-Imamu Ibn Hajar al-Makki kueleza wa ibaratu minhajihi, na ibara minhaji yake asema wa darbu duffi la yahillu illa linnisai, kupiga dufu si halali ila kwa wanawake, liannahu fi al-asli min a'malihin, kwa sababu kiasili ni katika matendo yao. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina bin-nisa'i, na Allah amewalani mtume wa Mwenyezi Mungu wanaume wenye kujifananiza na wanawake. Intahat. Akaendelea na maelezo mengine kwa ushahidi zaidi, kama watu watahitaji kitabu Kitabu nimekitaja, kama wao wanaona labda wana hoja humu ndani, tutakuwa tumezifikia ukurasa wa 20 au wa 200, basi watakuja kuangalia. Kuna kauli hii na kuna kauli ya Imamu al-Qurtubi, lakini nitaiweka kwa akiba ya maelezo, na pia vile vile sitopenda niisome mimi, nitaipenda pale kwenye machairman wale waisome, kwa sababu kuna ibara ambazo naziona kama zina kigegezi kidogo kwa namna fulani. Kwa hiyo nisije nikaambiwa mimi, kumbe mimi nina akili. Sasa ndugu zetu wenye kupiga dufu, baadhi yao wenyewe wakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga dufu kubwa lile besi, alikuwa akilidunda namna hii, tena jeupe, ngozi yake nyeupe. Hili tutasema halikuthibiti, kama ndugu zetu hawa walikuwepo pia wanasema hivi, itabidi walithibitishe na sisi tukilisikia liko mahala gani. Sasa baadhi yao wanasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, jamani tusikilizane hapa, a'linu hadha an-nikaha waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi bid-duf. Katika riwaya wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hebu itangazeni hii ndoa na iwekeni misikitini na ipigieni ndoa dufu. Wanasema dhamiri katika wadhribu kilugha ya Kiarabu, dhamiri huna lidhukur, dhamiri ni wanaume, wanaosemeshwa hapa pia ni wanaume, kama vile ilivyokuwa katika riwaya nyingi zilizokuja wanaeleza hivyo. Sasa sisi tutasema hivi, haya maneno yafuatayo. Al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Fathul Bari juzuu ya 9 hii ambayo iko mbele yangu, ukurasa wa 282, anasema maneno yafuatayo kuhusiana na hadithi hiyo ambayo baadhi ya ndugu zetu wanaitumia. Kaeleza maelezo mengi, naomba pia yadhibitiwe hayo. Asema wa fi hadithi, mimi naanza kusoma 1 2 3 4 5 6, kuanzia mstari wa 6 kutoka chini, yani kwa juu pale kwenda juu. Kama kuna hoja kwa kwingine mtasoma nyinyi. Wa fi hadithi Abdullah ibn Zubairi inda Ahmada wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim. Na katika hadithi, labda kukusaidia pengine chapa zetu zinatofautiana, ni hadithi nambari 5162, kwa sababu chapa yangu mimi ni ya Dar es Salaam, pengine yako iko tofauti, kwa hiyo unaweza kurejea kwa haraka kwenye kitabu Nikah.
5100.
Hadithi nambari 5162 katika kitabu Nikah, juzuu ya 9 katika jaladi wangu. Anasema katika hadithi ya Abdullah ibn Zubairi iliyoko kwa Imam Ahmad, wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim, na ameisahihisha Ibn Hibban na Hakim, a'linu nikah. Mpaka hapo asema wamesema a'linu nikah. Asema zada Tirmidhi, amezidisha Tirmidhi wa Ibn Majah na Ibn Majah al-Qazwini min hadithi Aisha radhiyallahu anha, katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, wadribu alayhi biddufi. Kuna ziada katika Jami'u Tirmidhi, kadhalika katika Sunan Ibn Majah kwamba wadribu alayhi biddufi. Asema al-Hafidh wa sanaduhu dha'ifun, na isnadi yake ni dhaifu. ولأحمد والترمذي والنسائي من حديث محمد بن حاطب فصل ما بين الحلال والحرام الضرب بالدف. Na Imam Ahmad ana riwaya na Tirmidhi na Nasai kutokana na hadithi ya Muhammad bin Hatib kwamba upambanuzi uliopo baina ya halali na haramu ni kupiga dufu. Asema wastudilla biqawlihi, imetolewa dalili kwa kauli yake sallallahu alaihi wasallam, wadribu ala anna dhalika la yahtassu bin-nisa'i, kwamba hilo, yani baadhi ya watu wametoa hoja kwamba hilo haliwahusu wanawake peke yao, lakini anasema lakinahu dhaifun, lakini ni dhaifu. Wal ahadithu alqawiyatu fiha alidhnu fi dhalika linnisa'i, na hadithi zilizokuwa na nguvu ndani yake kuna idhini ya kuwaruhusu wanawake. Fala yaltahiqu bihinna arrijalu, wanaume hawawezi kuungana hukumu hiyo, liumumi nahyi, kwa sababu ya ujumla wa makatazo, anitashabuhi bihinna, ya kujifananiza na wanawake. Wanaume wamekatazwa wasijifananishe na wanawake. Mtu anaweza kusema lakini hukumu za kisheria zikija hazichagui mke na mume. Tunasema almarufu urfan kalmashruti shartan, na vile vile alada muhakkama, yani kawaida ada ni yenye kuhukumu katika mambo na hufanywa kwamba ni hukumu. Haya ni mambo ambayo niyatilie kama vishawishi shawishi tu hivi, lakini si katika mahoja za msingi. Sasa nasema hivi, mambo ambayo tayari yashakuwa ni ada na kawaida za wanawake kufanyika Haifai kwa wanaume kufanya, hata kama alikuja andiko kwamba msipige. Mfano, wanawake katika ada wao huvaa vipuli, wakavaa na hereni. Twasema kwa wanaume ni haramu kuvaa vipuli na kuvaa hereni. Hakuna aya wala hakuna hadithi inamwambia mwanamume usivae kipuli, bali imechukuliwa kwamba kufanya hivyo ni kujifananisha na mwanamke. Kwa hiyo sheria inakataza mwanamume asijifananishe na mwanamke, na ndiyo maana Al-Halimi katika maelezo yake anasema liannahu min a'malihin, kwa sababu hilo dufu ni katika matendo ya wanawake. Kisha naendelea tena, walhadithi baqi, maneno yatakuja kuongezeka wakati ndugu zetu watakapokuwa wametolea maelezo. Kadhalika kwenye kitabu hiki hiki ambacho bado tunakitumia cha Imamu Ibn Hajar al-Makki ash-Shafi'i ukurasa wa 76 anasema maneno haya yafuatayo: Naqala al-Qurtubi an al-Imam at-Tursusi, amenukulu Imamu al-Qurtubi kutoka kwa Imamu al-Tursusi, annahu suila an qaumin fi makanin, kwamba yeye aliulizwa kuhusiana watu ambao wamekusanyika mahala. Ameulizwa kuhusiana watu ambao wamekusanyika mahala, yaqrauna shay'an min al-Qur'ani, wakawa wanasoma kitu katika Qur'ani, thumma yunshidu lahum munshidun shay'an min ash-shi'ri, kisha anaimba mwenye kuimba kitu katika mashairi, fayarqusuna, kisha wakawa wanacheza, wayarbituna wayadribuna biduffi washababa, wayatribuna, na wanaimba na kadhalika wanapiga dufu na nai. Akafasiri kwamba ashababa ni alyaraa ay annai. Kwa hiyo wakawa wanapiga na firimbi zile. Hal alhudhuru maahum halalun am la, je, kuhudhuria pamoja nao ni halali au hapana? Faajaba, akajibu hai madhhabu sadati sufiyati, katika madhehebu ya mabwana wa kisufi, anna hadha batalatun wa dalala, kwamba huu ni batili na ni dalala, ni upotevu. Wama lislamu illa kitabu llahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, haukuwa Uislamu isipokuwa kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Wa amma arraqsu wattawajud, ama watu kucheza na kupata midadi, fa awwalu man ahdathahu ashabu samiri, wa kwanza waliolizusha jambo hili ni watu wa Samiri. Lamma ittakhadha lahum ijlan jasada, wakati alipomfanya mwanandama kuwa ni kiwiliwili, lahu khuwari, anayetoa muungurumo akiunguruma. Faatau yarqusuna haulahu wayatawajadun, wakawa wao wanacheza na kupata midadi wakapandisha. Wahiya ay raqsu dini lkuffari, na huko kucheza ni dini ya makafiri. Wa ubadi lijli, na wenye kuabudu ng'ombe. Akaendelea sema inma kana majlisu nabii sallallahu alayhi wasallam na ashabi, kwa hakika hapana vingine majlisi ya mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, kaannama ala ruusihim at-tayru min alwaqari, kana kwamba katika vichwa vyao kuna ndege kwa utulivu. Fayambaghi ala sultani wa nuwabihi an yamna'uhum min alhuduri, inatakikana kwa watawala na manaibu wake kuwahudhuria watu wasihudhurie, fil masajidi wa ghairiha, misikitini na sehemu nyingine. Wala yahillu, na wala si halali li ahadin, kwa yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdura ma'ahum, ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuhudhuria pamoja nao. Wala yu'inuhum ala batilihim, wala asiwasaidie juu ya batili yao. Maneno madhehebu ya Kiwahabi au ya nani? Anasema hadha madhhabu al-Imam ash-Shafi'i, haya ndiyo madhehebu Imam Shafi'i wa Maliki na Imam Maliki wa Abi Hanifa na Abi Hanifa wa Ahmad rahimahullah ta'ala wa ghairihim min a'immati al-muslimin, na wasiokuwa hao katika wanawachuoni wa Kiislamu. Intaha kalamu hadha al-imam, asema imekwisha maneno ya mwanachuoni huyu. Kisha anasema Imamu Ibn Hajar al-Makki, fata'ammalhu wahfadhhu, yazingatie na uyahifadhi, fa innahu alhaq, kwa sababu maneno hayo ndiyo haki. Wa ghayruhu batilun, na kinyume chake mingine itakayotolewa ni batil, alladhi ghayatuhu alqati'atu walatham, ambayo mwisho wake ni kukata, kadhalika na kujipatia madhambi bure. Haya maneno kwenye ukurasa wa 76 wa kitabu Kafu Raa cha Imamu Abul Abbas Ahmad bin Muhammad bin Hajar al-Makki al-Haythami, aliyezaliwa mwaka 909 na kufa mwaka 974, ambaye ni Mshafi, bali ni mufti wa madhhab ya Kishafi katika mji wa Makka katika wakati wake. Bila shaka hili litakuwa limekuwa wazi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wetu kwamba si halali kwa wanaume kupiga dufu. Kadhalika al-Imamu al-Qurtubi ametoa maelezo kama hayo, lakini watakapokuwa ndugu zetu wametoa hoja zao na kunakish, tutatoa maelezo. Lakini tunasema hadithi ile inategemea wadribu alayhi bidufuf. Al-Hafidh bin Hajar ameeleza hapa na kuidhoofisha.
Kadhalika wengineo katika wanawachuoni. Na nasema kwamba nisirefushe muda, niliyataja yananitosheleza, lakini pamoja kwamba kuna mabakia ya mazungumzo mengine. Kwa hiyo ndugu zetu kama wanaona kwamba sisi tuko kinyume kwa msimamo huu, wazivunje hizi hoja tulizozitoa, na kama kuna hoja zao ambazo wao wanazitegemea tumezivunja, wazitetee zisimame. Wallahu ta'ala a'lam.
Naam, kwa upande wangu pia dakika pia amesema si tatizo, ataishia hapo.
Kitabu nani?
Kwa upande wangu pia mnapata dakika 20 kwa ajili ya kuendelea na mazungumzo haya.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Nashukuru nilichojifunza kwa ndugu yetu, maelezo mengi na hadithi alizonukuu. Sisi desturi yetu mara nyingi huwa tukimbili kudhoofisha hadithi, hata kama ipo hadithi imetiwa ila, lakini kwanza tunarudi katika hukumu na tunaangalia njia za sheria. Katika hadithi zote mwenzetu alizonukuu hapa ndugu yetu, inaonekana uharamu umeharamishwa na watu waliosherehesha hadithi, lakini hakuna hadithi hata moja nafsi ya hadithi iliyotamka ni haramu dufu kwa wanaume. Nafsi hadithi alizoleta ambazo zimetaja wanawake, Sheikh alimnukuu katika kitabu, yeye ametumia kiasi cha kutoa mfano wa hadithi aliyoitaja nyingine kwamba amelaaniwa anajishabihisha mwanamume na mwanamke au mwanamke anajishabihisha na mwanamume. Akatumia fursa hiyo kutumia njia za kiasi ili kuharamisha kwamba ule mshabaha pale ni katika amali. Lakini hadithi nyingine alitoa mwenyewe ambayo inaonekana kabisa kwa mujibu wa hadithi hiyo mshabaha iliyofafanuliwa juu ya wanawake, shekhe mwingine alifafanua ule mshabaha akasema kama kuvaa eleni, kufunga sijui kitu gani, akatoa maelezo ya mapambo juu ya wanawake, akaingiza hiyo nukta. Ni shekhe huyo kwa mujibu wa maelezo ambayo nilivyomnukuu, na kwa sababu tuna rekodi isije kuonekana muongo, hata kama mtarudia, amenukuu haya maneno. Shekhe akatumia tena kiasi hivyo hivyo, kwa kuwa haya ni mambo ya wanawake, basi kwa vyovyote itakavyokuwa ni dufu na jambo la wanawake, na wanawake wanapovaa eleni mwanamume ni haramu, basi na hili pia ni haramu. Lakini hajatoa haramu kwa maana ya njia za nasu salhi kwamba hadithi imesema ni haramu kwa sababu dufu imepigwa kabla mtume hajakuwepo mpaka amekuwepo mpaka ameondoka. Lakini kauli ya mtume kusema hii dufu kupigwa ni haramu, alitoa kisa kimoja cha watu walikuwa wakisoma Qur'ani, akapita mwimbaji akitoa akipiga nai, watu wakaacha kusoma Qur'ani wakaanza kucheza na kupiga dufu, wakaja wakatamkiwa maneno ya kulaaniwa na kila kitu. Lakini pala shahidi unaona kabisa dalili, watu wameacha jambo ambalo kwao ni wajibu kulifanya, kujifunza maneno ya Mungu na kusoma Qur'ani, jambo ambalo ni la fadhaili mbele kisheria, wakaacha wakafuata mambo ambayo ya mziki kama hivyo, nyimbo zimepigwa dufu. Sisi kwa mujibu wa maelezo haya, kwa vyovyote tunakubali kabisa, hata kama sisi ndio maana tukipiga dufu, adhana ikitoka wakati watu kwenda kuswali, lazima tuache tukaswali, kwa sababu lile ni muhimu zaidi kuliko ile tunalifanya. Kwa maana hapa hadithi alizozitumia, mimi nimetoa utangulizi tu kwa kuvunja, kuonyesha wazi kwamba kanukuu hadithi nyingi, lakini hakuna katika kauli isipokuwa ni mawazo ya wanachuoni. Lakini pia akataja rai za wanachuoni kama vile kina Imam Shafi, kataja Imam Ahmad bin Hanbali. Hajatuonyesha moja kwa moja kitabu chenye kauli ya Imam Shafi, ila shekhe wa kitabu chake ambaye tunamkubali hatumkatai, lakini yeye alikuwa anakataa vitabu ambavyo sisi tunanukuu mashekhe, lazima tulete kitabu chenyewe. Hajatuonyesha kitabu cha Imam Shafi mwenyewe pale anazungumza dufu haifai. Hajatuonyesha kitabu cha Imam Ahmad bin Hanbali mwenyewe anayethibitisha dufu haifai. Sasa tutatoa adila zetu, tunapiga dufu kwa sababu gani, kutoka katika marajai kama tulivyokubaliana, alafu tuwape dakika zingine kama mhadhara utakavyoendelea. Lakini naomba wasikilizaji wawe makini. Katika hadithi kuna hadithi yenyewe matini ambayo mara nyingi ilikuwa inatolewa ile kwanza ili wenyewe tukae kuipima wazi wa yale maneno, lakini mara nyingi kwa mujibu wa maelezo huwa yanaunganishwa mambo pale, watu wengi wanakuwa hawajui labda yale maelezo, watu wanafikiri kama pia ni hadithi, kumbe ndani ya ile hadithi katoa tayari hadithi, kuna maneno ya shekhe anailazimisha hoja anayetaka yeye kwa mnasaba wa ufahamu wake. Kwa hivyo uharamu wote pale umo ndani ya ufahamu wa mashekhe, lakini hadithi kama hadithi, nafsi ya hadithi haipo iliyoharamisha moja kwa moja dufu kwa wanaume.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin salawatullahi alayhi wasalamu. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Kwanza wote ambao tuko hapa tuelewe kwamba hili dufu si haramu kwa jinsi, kwa mujibu alivyokuwa ameeleza, si haramu mutlaq, bali linafaa kupigwa dufu, lakini anasema halifai kwa wanaume. Kwa hiyo mimi naeleza waumini waelewe hivyo, waumini waelewe kwamba dufu linafaa lakini halifai kwa wanawake tu. Ndivyo alivyoeleza katika vitabu vyao vile pale. Lakini pamoja na hayo ulikuwa utaratibu wakisoma pande fulani kile kitabu kinapelekwa kule kinatazamwa, lakini mimi nimekidai mwenyekiti pale akaniambia acha pumzika kwanza, akamwambia sawa, nimekubali. Sasa yani halifai kwa wanaume, halifai kwa wanaume. Hiyo ni sabqul lisani, si sabqul lisani, sawa eh? Kwamba dufu linafaa kwa wanawake tu, lakini kwa wanaume halifai. Lakini katika ndugu zangu wa Mwanga sidhani kama kuna siku fulani ambao umeona wanawake wao hawa mabwana katika harusi zao na kunguta madufu. Sijui ilionekana hilo. Na hii ni imani kabisa kwao, wanaitakidi kwamba ni sunna. Sasa je, katika sunna zote ambazo wanazifanya hawa ni hiyo ni hizo nyingine, je, hii sunna wanamwachia nani? Ni nani ambaye sunna hii anakwenda atakuja kuifanya? Lakini pamoja na hayo hatuwalazimishi waifanye sunna hii. Hii hawatuwalazimishi kwamba sunna hii waifanye. Labda mimi niseme kwamba pale ambapo amesema kuwa eti kufanya musharaka kati ya wanaume na wanawake ni jambo baya, lakini nina imani kabisa huyu bwana sasa hivi yuko hapa katika mhadhara. Katika upande wa sheria ya kati katika nyumba kati ya mwanaume na mwanamke, nina imani kabisa ndani ya nyumba anayetakiwa kisheria, anayetakiwa kupika, kuuza vyombo, kufua, wao wanajua kabisa anayetakiwa hivyo kufanya hivyo ni nani. Labda nimuulize, au haina haja kuuliza. Wanajua kabisa kwamba ni mwanaume ndio anastahili kufanya kazi zote hizo, si mwanamke. Lakini je, kwa nini sasa hivi yeye amepumzika pale, akifika kule nyumbani, hebu naomba ugali, asimwambie umefanya haramu, umepika ugali, hii ni kazi yangu mimi. Kwa nini umepika ugali wakati ni kazi yangu mimi? Haisemi hiyo, yuko kimya. Lakini leo eti kwa sababu dufu ni jambo la mwanamke, akija kulipiga mwanaume ni tashabuhu rijali ala nisa. Lakini katika upikaji wa vyakula, kufanya kazi ya nyumbani kwake, hakuna tashabuhu rijal ala nisa, hakuna hiyo. Sasa ndugu zangu Waislamu, mimi labda waumini wafahamishe kwamba hili pia ni tatizo, lakini tuelewe kwamba kama sisi wanaume tunataka kulipiga pamoja kwamba amesema kuwa ni wanawake tu watakiwa wapige, inajuzu pamoja kwamba wameeleza kwa wanachuoni, lakini na sisi hapa tutaeleza wanachuoni. Sasa labda hawa watatuhukumia kwamba wanachuoni wale na wanachuoni hawa huku ni wakina nani ambao labda wanaweza kuwa na nguvu. Ma tukiwataka hadithi ambayo inasema haramu kupiga kwa wanaume, hakuna duniani na akhera. Sawa sawa. Haya, asante. Asalamu alaykum.
Kidogo kaka, hata sekunde moja tu nataraji kwamba hebu teteeni hoja, yani maelezo atakavyotoka jitahidini, kwa sababu dakika zetu zinaenda huko. Jitahidini kuitetea hoja.
Dakika ngapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi makkana lana al-ardha wa ja'ala fiha ma'aish. Wassalatu wassalamu ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa huwa min Quraysh. Faman ahabba Allah 'ash wa man mala ila dunya tash. Wal ahmaqu yaghdu wa yaruhu filash wal 'aqilu 'aznu bihi fatash. Faman amana billahi ma'awahu al-jannata ya'ish والذين كفروا له من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش ويوم القيامة أن لهم تناوش. اللهم مكن لنا في أرضنا كما مكنت غيرنا وقلت في كتابك لإيلاف قريش. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kutaka rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tatoa hadithi ambayo yaonyesha uhalali wa hilo dufu. Tatoa hadithi yaonyesha uhalali wa dufu, ambapo wenzetu wametoa maelezo ya wanawachuoni. Sasa sisi hatutaki khiana kwamba Waislamu wasijue kwanza hiyo hadithi. Tunaitoa hadithi, na kama patakuwa ni mujadala Yeye mwenyewe atakuwa ni shahidi. Ndiyo maana akasema katika swala hili wako wanawachuoni wamedhoofisha na wako ambao wamefanya si dhoofu, hawakuidhoofisha. Na hili litathibiti kwa sababu hadithi yenyewe ni hii ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadathana Ahmad ibn Isa hadathana Ibn Wahab qala akhbarana Amr anna Muhammadan ibn Abd الرحمن الأسدي حدثه عن عروة عن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعندي جاريتان تغنيان بغناء بعاث فابتجع على الفراش وهول وجهه ودخل أبو بكر فانتهرني وقال مزمارة الشيطان عند نبي صلى الله عليه وآله وسلم فأقبل عليه رسول الله عليه الصلاة والسلام فقال دعهما فلما غفر غمزتهما فخرجتا. فلما غفل غمزتهما فخرجتا. Na katika riwaya nyingine imekuja katika riwaya nyingine katika riwayatul Hisham imekuja moja kwa moja na neno ya Aba Bakr, inna ya Aba Bakr inna likulli qaumin idan wa hadha iduna. Hii ndio hadithi ambayo iko katika masala ya dufu kiujumla, japo wenzetu hawakutaka kuitoa kwa sababu sisi hatuna khiana, twaitoa ili kila watu wajue kwamba suala la dufu lipo. Kwa hiyo tufanye tafsiri ya hadithi yenyewe ili ipate fahamika. Ahmad ibn Isa qala hadathana ibn Abi qala akhbarana Amru anna Muhammad ibn Abd الرحمن al-Asadi hadathahu an Urwa an Aisha qalat, nachukua mauti shahid, دخل علي رسول الله وعندي جاريتان تغنيان بغناء بعاث. Aliingia kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa indi jariyatani tughaniani bighinai buathi, na kwangu kuna mabinti wawili wakiimba bighinai buathi. Faftaja ala alfirash, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajilaza katika kitanda, wa hawala wajha, akaugeuza uso wake sehemu nyingine. Wadakhala Abu Bakrin, akaingia Abu Bakri, fantaharani, akanikemea, waqala, na akasema mismaratu shaitani inda nabii, magoma nyumbani kwa Mtume, mismaratu shaitani inda nabii. Faaqbala alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamgeukia Abu Bakar, faqala, akamwambia daahuma, waache mabinti hao ambao ndio kwao ndio mautino shahidi yao, kwamba daahuma, waache mabinti hao. Sasa katika riwaya nyingine ilivyokuja ni kwamba Abu Bakar, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Abu Bakar, ya Aba Bakar, daahuma ya Aba Bakr, ya Aba Bakr, inna likulli qaumin idan, waache Abu Bakar, kila watu wana furaha yao, kila watu wanayo furaha yao, wa hadha iduna, na hii ni furaha yetu. Kwa nini sisi tusema ni halali wanamume wapige dufu? Kwa namna hadithi yenyewe ilivyokuja. Na jambo hili pia lazima pia wenzetu wafahamu kwamba hatusemi kupiga dufu ni wajibu wanamume, pia hatusemi wanawake kupiga dufu ni wajibu, bali jambo hili ni jaiz. Sasa na wao kwa kuwa ni wataalamu wa ilmu watatueleza jambo likiwa jaizi halafu lina khilafu ndani yake linakuwa na hukumu gani?
Kwa hiyo ifahamike baina ya Uislamu kwamba sisi hatusemi wanamume kupiga dufu ni wajib. Wajib manake ma aujabahu Allahu alaina yuthabu almaru ala fi'lihi wa yuaqabu ala tarki. Hatusemi kule kupiga dufu kwamba ni wajibu, kwamba wajibu mtu akifanya atalipwa thawabu na akiacha ataadhibiwa. Hatusemi hivyo. Na pia kwa wanawake si wajibu pia kwamba wanawake wakipiga kwamba wakiacha wataadhibiwa na hatusemi, bali tunasema jambo hili ni nini? Ni jaiz. Na jambo likiwa jaizi kama lina khilafu ya ulama, wao wanajua hukumu ya jambo jaizi ambalo ikhtalafa fihi ulama, wanawachuoni wamekhilafiana. Sasa twasema uhalali wa dufu kwa upande wa wanamume, mautinu shahidi yetu ni maeneo yafuatayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia Abu Bakar katika riwayatu Hisham, ya Aba Bakar inna likulli qaumin aidan. Abu Bakar, kila watu wanayo furaha yao. Weka mstari kwenye neno inna likulli qaumin aidan. Neno qaumu haliashirini wanawake peke yao. Weka mstari pale. Wa hadha iduna, na hii ni idi yetu, ni furaha yetu. Na tunasema imekuja wa hadha iduna kwa sababu hii ni masdarul mudaf, na masdarul mudafu yufidu al-umuma. Ndio maana sisi tunasema kwa sababu hii imekuja ni masdarul mudafu katika kanuni za kilugha. Kwa hiyo masdarul mudafu yufidu al-umuma, inakuwa ni umumi, ni watu wote wanaingia pale. Kwa hiyo hadithi yenyewe, achilia maelezo alotoa shekhe ya wanawachuoni maruhatul hadithi, na hadithi yenyewe hakuileta. Hadithi hii ndiyo wao yawapa nafasi kuwaruhusu wanawake kutokana na mafuhumu yao walivyofahamu, na hii sisi ndiyo yaturuhusu kuwapa nafasi wanawake pia na wanamume wapige dufu kwa nasu ya hadithi hii. Wa ma alaina ila albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu hichi bana, ngoja mwenyekiti samani. Kitabu hii ni Fathul Bari bishara Sahih al-Bukhari للإمام الحافظ أحمد بن علي ابن محمد ابن حجر الأسقلاني. Hii kwetu sisi ni juzuu ya pili. Hii ni juzuu ya pili kwetu sisi, ni ukurasa, ngoja tu watafutie namba ya hadithi. Namba ya hadithi kwetu sisi ni 949. Kama una taarikhi weka.
Bado dakika 3, kama kuna chochote endeleeni tu.
Alhamdulillah, tunayo mengi lakini tunataka tusimamie hapo kwa sababu Ibn Hajar ameteleza zaidi mbele, ameendelea zaidi mbele huko, lakini tumeogopa kwamba tusipoteze muda na kwa sababu bado na dakika 10 mbele tutaendelea. Ila nilikuwa napenda pamoja na yote wakati tukiendelea, japokuwa si wakati wa maswali, lakini nilikuwa natoa changamoto tuainishiwe ndani ya maelezo atakayekuja, ili sisi, kwa sababu kinachotupa tabu kuharamishwa vitu kumezidi sana na siku hizi kumetawala. Nadhani malhabibi kule ni wataalamu wa elimu ya sheria, kama kweli basi katika maneno yao wajaribu kunukua kanuni za kisheria zinasemaje katika kuharamisha. Mtu anaweza kuharamisha jambo kwa njia za kiasi au matamko gani yakija katika nafsi au katika sheria yanaharamisha, kwa sababu sheria imeweka wazi na imebainisha, ambayo hayo matamko katika maelezo yote hatujayaona. Hatujaona pale nafil hili, hatujaona pale hadi za adhabu, hatujaziona pale haramu mutlaq kauli imekuja hivyo, hatujaona. Sasa wazi na kuharamisha inakujaje? Sasa nadhani pia tuainishiwe kidogo ili watu wapate faida. Sio mtu anasema haramu tu, mtume kufanya haramu tu, hiyo wanawake sasa haramu tu. Sasa hii naye kidogo inatuchanganya, maana sisi tutaharamisha kila siku, ukicha haramu, asubuhi haramu. Sasa tunataka pia tuende na njia za kisheria, uharamu unapatikanaje, matamko ya haramu, kwa sababu katika usul fiqh nafikiri atakuwepo na yameainishwa kisheria, na sisi hapa tupo katika kutafuta sheria za dini zinasema nini. Sharaa lakum min ad-dini. Assalamu alaykum.
Bado dakika 3, bado.
Zimeisha dakika? Haya, bado 3 eh?
Dakika mbili.
Haya, dakika 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Jamani, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli mimi naweza kusema huu ni mtihani. Kwa nini nasema kwamba ni mtihani? Hapa chini huyu shekhe wetu kwa kweli, yani amepatazama vile vile kama alivyokuwa amefanya kwenye adhkari, na anapajua, si kwamba hapajui. Mimi naeleza waumini sasa, si kwamba hapajui, anapajua. Hapa chini kuna maelezo ambayo kuna wengine wamebihisha wanasema inafaa. Kuna maelezo kidogo hapa ameeleza. Ameeleza maelezo mengi. Lakini mwisho akamalizia hadha madhhabu al-Imam Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifa wa Ahmad wa ghayruhum min a'immati al-muslimin, kalamu hadha al-imam. Asema fata'ammal, yazingatie. Usahau. Fata'ammalhu wahfadhhu, yazingatie na hifadhi haya, fa innahu al-haq, hakika hayo ni haki, wa ghayruhu batilun alladhi ghayatuhu al-qati'a wal atham, ambayo yasiyokuwa hayo ni batili. Amekomeshea hapo. Baadaye huko akaja watamasaku aidan bihikayatin kathira min almashayikh, nashikamaneni vile vile kwa hikaya mbalimbali, riwaya, hadithi mbalimbali zinazotokana, yani maelezo mbalimbali yanayotokana na mashekhe. Dhakaraha al-Qushairi wa ghairuhu, riwaya hizo amezitaja al-Qushairi na asiyokuwa huyo, zaimina anna haulai mashayikh, hali ya kuwa ni wenye kudai kwamba hawa mashekhe.
Naam ya akhi. Samahani kidogo.
Naam,
Mwenzangu alikumbusha dakika 25 imegonga.
zimekwisha.
Bwana.
Mashaallah. Kwa hiyo mimi nawaambia umma kwamba hapa iko hoja ya kubihisha. Hiki hapa. Na kuna kile chengine tunakitaka hapa. Haya.
Vile vile wakati unaofuata ni wakati wa dakika 10 10.
Mimi nimewaambia kwamba kuna nukta zinaachwa.
Maana shekhe dhibiti, maana alivyosoma ni tofauti na ilivyokuwa.
Dakika
Sasa nilikuwa namwambia shekhe kwamba dhibiti.
Ndo nasema kwamba watu wawe na umakini kidogo katika kuyasoma na maneno, lakini vile vile na kuyafasiri vilivyo. Nafikiri bwana ameshazungumza pale. Sasa zamu iliyofuatia ni ya upande huu wa huku nao kuweza kujibu hizo hoja, lakini mimi kama vile mwenyekiti natakiwa kuweza kudhibiti yale ambayo yanazungumzwa. Aidha ndani kuna maswali au kuna mambo ambayo watu wamekwenda kombo kidogo, sisi kazi yetu ni kuweza kuyadhibiti yale na kuweza kuyaweka wazi zaidi.
Sasa kwa sababu alikuwa amesoma tofauti alafu afasiri tofauti.
Sawa? Sasa nafikiri tutamuomba aweze tutatoa ruhusa tumuombe aweze kurudia kidogo.
Wakati kama ukisha nipeni wakati wangu hata
Okay. Lakini nafikiri kule kulikuwa na swali napenda kueleza hapa katika mazungumzo ya Sheikh pale.
Si tunarudi au? Tumsikize mwenyekiti kwanza.
Hebu subiri kwanza, hebu acha kwanza.
tutakurudisha, tutawarudishia, tutawapa hicho kitabu, tutawapa nyinyi, msio na wasiwasi.
Kwa hiyo tusipasome. Aha. Aha.
Wape tu wape.
Mimi nina wasiwasi kisije kika nani?
Hapana, kitarudishwa, sisi tutakiomba.
Kikazuia. Nina wasiwasi.
Hicho kitabu ni chetu sisi, tumewapa kama tulivyowapa, tutawarudishia tena, wala hakuna mashaka sisi.
Tutakiomba sisi hapa, alafu tutakileta huko. Sheikh, sikiza, mimi nazungumza mimi.
Haya, sawa, insha Allah, hamna wasiwasi.
Tutakiomba alafu tutakipeleka pale. Sawa. Ila kulikuwa kuna swala kwa mkoa limeendelea pale. Katika maelezo yako naomba pia ueleze hivyo kwamba uonyeshe kitabu cha Imam Shafi kilichosema kwamba dufu ni haramu, alafu uonyeshe hukumu ya mpiga dufu. Katika maelezo yako uweze kueleza hilo.
Alafu nieleze
Aliomba kule. Aliomba kwamba kitu ambacho ni haramu basi kina hukumu yake. Nini hukumu ya hicho? Kwa hiyo ueleze hukumu ya kupiga dufu, alafu vile vile uonyeshe kitabu cha Imam Shafi kilichosema kwamba dufu ni haramu.
je,
Endelea Sheikh wangu inshallah. Dakika 10 Sheikh Kashim.
sawa sawa. Bismillah.
Mpaka dakika 38.
Sasa hivi dakika 28 kwenu. Haya. Mpaka 38. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
20 ngapi?
Ndugu zangu Waislamu, alhadithu dhu shujun. Mazungumzo yana matawi mengi, na mimi kuna nukta nimeziandika kwa wasemaji tofauti tofauti. Al-akhi Sheikh pale msahau jina lake, lakini anajinasibisha ni Az-Zaramiyu Ad-Dar Salamiyu, kadhalika Sheikh msahau kidogo, lakini nisameh ambaye
Chawaji, Abdullahi Chawaji.
basi na kadhalika Sheikh wetu Sheikh Kazuba kadhalika nimemnakili baadhi ya maneno yake. Sana nukta mimi za kutaka kuwajibu. Kwanza mimi nitarajia majibu muwafaka juu ya maneno niliyoyatoa. Mathalan kusema kwamba hiyo tashihi au tadhiifu uliyotoa ambayo nimenukulu kwenye kitabu cha Sheikh al-Islam kama anavyosema Imam Suyuti anamuita Sheikh al-Islam Ibn Hajar, Ambayo nimeyasoma katika masala ya tadhifu ya hadithi hii ya wadribu alayhi bidhufuf, kama pengine labda kuna tofauti kwa wao kinyume na maelezo hayo kwa mujibu wa kitaalamu wa elimu ya hadithi, lakini inaona kwamba hawakufanya hivyo. Bila shaka pengine wanaafikiana al-Hafidh, wao walizungumza maneno matupu tu, kuna wengine wanasahihisha, lakini hilo hawakulifanya kwamba ni nani ambaye amesahihisha. Alafu pia vile vile anataka kusema shekhe pale asema ni haramu kuhusu, anataka sijatoa dalili ya kusema kwamba ni haramu dufu kwa wanaume, kwamba nataka aya mathalan aya au hadithi. Sisi tunafahamu kwamba miongoni mwa dalili za kisheria ya Kiislamu kadhalika kiasi ni katika dalili za kisheria. Ukifungua kitabu chochote cha usuli fiqhi kwamba kiasi ni katika dalili za kisheria, lakini ikiwa hakuna nas, hakuna nas, nikisema kama hakuna andiko katika masala, basi inaweza ikafanywa ilhaqul far'i bil asli. Hilo inafaa kisheria na naomba mlidhibiti. Na wanawachuoni ndio waliozungumza maneno hayo na wala si msemaji mimi, kwa sababu katika mazungumzo yao wanasema wewe wasema na mimi nimesema hivi, nimesoma wewe wastadalla au wastudilla biqawlihi wadribu ala anna dhalika la yahtassu bin-nisa'i lakinahu dha'if wal ahadithu al-qawiyyah fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa'i fala yaltahiqu bihinna ar-rijalu. Al-Hafidh bin Hajar yasema maneno hayo. Kadhalika maneno niliyosoma ya mwanachuoni wa Kishafi huyu ambaye ni Imamu bin Hajar al-Haythami, maneno haya ameyasema. Nilitaraji kwamba ndugu zetu watatoa jawabu juu ya maneno haya, yani ya kielimu, lakini tumepata maneno ambayo si maneno, yani maneno matupu tuseme, bila kuwa yameegemezwa. Kisha akasema kwamba hata sisi pia dufu likipigwa twawacha, adhana ikiadhiniwa twawacha dufu tunakuswali. Suala linalozungumzwa hapa si masala ya kuacha dufu na kutokuacha. Sisi tunazungumza, hii ni fatwa ambayo imenakiliwa kutoka kwa al-Imamu Turtushi ambaye amenakili al-Imamu kwenye kitabu hiki, yani Imamu bin Hajar al-Haytami, ambayo mimi nimeisoma. Sasa tuyaache hayo, yeye kanakili, lakini mimi nilikuwa nimeegamia ni maneno yake yeye kwenye kitabu chake. Maneno ya nani? Maneno ya imamu huyu kwenye kitabu chake hiki. Hicho ndio ambacho nimekiegemea mimi kwamba yeye anasemaje, akaweka comment zake hapa, yani taaliki zake katika maneno yaliyotolewa na wanawachuoni. Kwa hiyo tukapata wanawachuoni wangapi? Wawili. Mmoja ni Al-Hafidh bin Hajar, wa pili ni Al-Imamu bin Hajar mwingine ambaye yeye ni Al-Haythami. Sasa mwingine siye huyu. Tumefahamiana? Sijahesabu kwa wanawachuoni wanne watano, ni wawili. Wa kwanza ni Ibn Hajar al-Asqalani na wa pili ni Ibn Hajar al-Makki. Hawa ni watu wawili tofauti na vitabu vyao hivi hapa. Msichukue hoja kwamba haya ni madhehebu ya Kishafi, kwamba ni maneno ya Ahmad. Haya msichukue. Hatuna katika kauli hizo maneno yao, yani hatujayathibitisha. Tunachothibitisha ni kauli ya imamu huyu kwenye kitabu chake hiki. Yahitaji kufanya utafiti zaidi. Alafu aliposema kwamba sasa tunahitaji uharamu wa nini? Tunahitaji uharamu wapi? Mtume kasema kwamba kupiga dufu kwa mwanamume haramu. Kwani wapi imesema kwenye aya au kwenye hadithi kwamba bangi haramu? Nani aliyesema bangi haramu? Kwa hiyo hili si swali alielekeza kwao, hii ni kujenga hujja ya kwamba yako katika mambo kisheria huangaliwa kiasi, hupimwa hili kwa lile, na wenye kufanya hivyo ni ulama mujtahiduna, si mtu mwenye binafsi. Hilo ni swala la jingine. Kisha shekhe wetu pale asema hivi, sijui kama wanawake wao hapa Mwanga kama wapiga dufu. Hiyo ni qadhiyatu aini la umuma laha, liwahusu wao kama wao wamefanya tafriti katika kutekeleza amri fulani wa wao, lakini wasema hivi wanawake wetu sisi hupiga na hiyo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu wasigame katika vitu kama hivyo.
Barakallahu fikum.
Vile vile anasema kwamba kwa mwanamume ni wajibu kwake, yani kwa mwanamke, mwanamume sheria atakana apike, labda atuletee hoja kwamba kisheria mwanamume kwamba apike yeye wapi? Maana sisi vile vile tuna uwezo wa kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishirikiana wake zake katika masala ya nyumbani. Sasa yeye asema kwamba kwa kisheria mwanamume atakana apike yeye, ni wapi? Labda atuthibitishie ndugu yetu na haya yaandikwe. Tukija kwa ndugu yetu pale Sheikh Kazuba akaisoma hadithi, lakini mimi sioni kwamba kaielewa, akansamehe. Lakini hadithi fi wadin wa huwa fi wadin akhar, hadithi iko kwingine Na kadhalika maelezo aliyotoa yeye kwa vingine. Na ndio maana hata Al-Hafidh bin Hajar atuletee labda maelezo ya sharhi yoyote katika wanawachuoni waliozungumzia kwamba hadithi aliyoitoa ni ushahidi pia kwa wanaume kupiga dufu. Alete, si maneno yake, mimi sitaki maneno yake wala yeye sitaki maneno yangu. Tuyathibitishe maneno ya wanawavyuoni na maneno ya kielimu kimaandiko yao. Yako wapi yako ya wanawachuoni? Nakili tuonyeshe kitabu kwamba Al-Hafidh alipoisherehesha hadithi hii kasema kadha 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 kadha, kwa sababu waafatu dini au waafatu ad-dini ruwatuha au waafatu riwayati ruwatuha, riwaya zinafisidika kwa wale wapokezi wake kwa maelezo yao wao. Sasa yeye angetaja wapi katika wanawachuoni waliothibitisha kwamba hadithi hii maana yake ni hii? Bila shaka angefanya hivyo, angekuwa amefanya jambo la maana. Nini hukumu ya dufu kwa mwanamume? Nasoma kauli ya Imamu al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, ambayo imamu huyu amenakili na yeye vile vile ametoa maelezo yake. Anasemaje kuhusu hili katika kulizungumza jambo hili hukumu? Asema katika Kafu Ru'a, sijui wakati wangu utakuwa umeniruhusu, nadhani nilisoma kwanza maneno ya watu kuhudhuria katika majlis, wakasema kwamba ni nini, ni haram, na watawala wanalazimika kuwazuia watu wasihudhurie katika batili hiyo misikitini na nje yake. Nadhani hili liko wazi, hii nilisoma. Kadhalika al-Imamu anasema Ibn al-Jawzi katika Talbis Iblis, kitabu kiko hapa nitakisoma. Tayib. Kwanza katika kitabu Ighathatul Lahfan namba funguo juzu ya pili ukurasa wa 200. Amesema al-Imam Ibn al-Qayyim, wa min a'zami al-munkarat, na katika munkari zilizokubwa zaidi, naomba Ighathatul Lahfan iwekwe mbele alafu utapewa. Katika munkari uliokubwa mkubwa zaidi, tamkinuhum min iqamati hadha ash-shi'ar al-mal'un, ni kuwamakinisha wao kutekeleza shiari hii au alama hii ili yenye kulaaniwa. Huwa wa ahlihi, yani huwa wa ahluhu fi al-masjid al-aqsa. Alikuwa anaeleza habari fulani katika msikiti mtakatifu ashiyat Arafa, akaendelea nafupisha kwa sababu ya wakati, mkitaka mtathibitishiwa. Asema waraituhum yuqimuna bi'arafat, yuqimunahu bi'arafat wan-nas fi ad-du'a wat-tadarru' wal-ibtihal wal-dhajij ila Allah wa hum fi as-sama'i al-mal'un bil-yara'i wad-duff wal-ghina'i. Asema pia nimewaona watu hao wakifanya hili katika siku ya Arafa, na hali ya kuwa watu kwenye dufu na kumnyenyekea Allah tabaraka wa taala, kumwomba yeye, na hali ya kuwa wao katika hii samaa iliyo maluni kwa kupiga dufu na nai kadhalika katika ghina. Ukurasa wa 200. Maelezo haya ambayo tumeyatoa ni nukuli za wanawachuoni wenye kutegemewa katika Uislamu juu ya haya niliyosema. Sasa mimi nataraji kwa ndugu zetu watayapiku maneno haya badala ya kuleta hadithi ambazo hazina dalala, hazielezei yale ambayo yanazungumzwa. Yaani mtu anaweza akashariki kwenda kwenda mashariki na wakati nasi iko magharibi, ni tofauti, bali anaelezea yale ambayo hutakiwa au hupendelewa nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, sisi bado tunasema kwamba dufu kwa mwanamume ni haramu.
Sheikh, muda wako umekwisha. Muda umekwisha.
Mmeliona hiyo nasi eh?
Ukurasa 200 ndio tuwapa waangalie.
Ukurasa wa 200 ndio wakitaka, lakini wakitaka
Tuwape. Okay. Tunaendelea, nafikiri dakika zake Sheikh Kasim zimeisha, ila ninachowaomba tu wahadhiri, kwa sababu sisi tuko katika swala la kidini hapa, tusibahatishe katika maneno yetu tunayosema. Kwa hiyo tuthibitishe tunachokisema, basi kiwe kithibitishe, tuseme kwamba maneno haya hatuna udhibiti nayo pengine katika, lakini yapo, lakini hatuna udhibiti nayo. Kwa hiyo tunasema tuthibitishe kitu ambacho mtu huna hakika nacho, tuomba tukisizungumze kwa sababu hakina udhibiti kitu hicho. Kwa hiyo tunatoa dakika 10 kule katika kuweza na kile kitabu tunakiomba kiweze kupelekwa pale
wataka kitabu mpelekee wale kitabu, hamna wasiwasi, atakipata.
inshallah.
Endeleeni hapo mpaka dakika 51. 51. Dakika 51.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu Waislamu, mi nadhani kwamba sasa nimerudia ile mada ya kubihisha kupigwa na watu ambao sio wanawake, ambao ipo kwenye kitabu chao hawa wenzetu. Nataka kuimalizia. Vile vile ieleweke kwamba hatuzungumzi kichwa mchunga, wasije wakatuona sisi tunazungumza kichwa mchunga. Lolote ambalo tunalizungumza hapo ushahidi upo. Labda wafe kukataa kwamba hiyo hadithi mbovu au maneno mwanachuoni mabovu au huyo hivi, lakini hatuzungumzi kitu kichwa mchunga. Labda iwe tusikieleze kwa sababu sio mahali pake, lakini kila kitu ushahidi tunao hapo. Na mimi nikizungumza kitu lazima naweza kukitolea ushahidi, siongee kitu ovyo ovyo au hatuongee kitu ovyo ovyo. Sasa namalizia haya maneno yanayosema kwamba, sijui nianze mwanzo. Watamassaku aidan bihikayatin kathira min almashayikh, nashikamaneni vile vile kutokana na riwaya mbalimbali za mashekhe.
Dhibiti kusoma. Sikilizeni bwana maneno kule, naona anasoma tofauti na tafsiri tofauti. Sasa jamani, sikilizeni.
Sikilizeni kule
Mdhibiti maneno anaposoma. Nyinyi msoma kitabu hicho.
Kwa taarifa mwenyekiti, hizo tadakhuli zikiingilia katikati mada jipya inakuwaje? Zikiingilia labda mada jipya.
Sawa. Watamassaku aidan bihikayatin kathira, nashikamaneni vile vile kwa riwaya mbalimbali, kwa maana kwa maneno mbalimbali, min almashayikh, yanayotokana na mashekhe. Dhakaraha al-Qushairi wa ghayruhu, riwaya hizo amezitaja al-Qushairi na asiyekuwa huyo, kwa maana Qushairi pamoja na watu wengine wameeleza hizo hikaya. Zaimina anna haulai almashayikh, hali ya kuwa ni wenye kudai kwamba mashekhe hawa urifat fadailuhum, zimejulikana fadhila zao, yani ule ubora wao na vyeo vyao vimejulikana. Wasahat karamatuhum, na zile karama zao zimeswihi. Fa itbaquhum ala hudhuri majalisi samai wal ghina, kufumbia kwao au itibaki yao juu ya kuhudhuria majlisi ya kusikiliza na kuimba zile kasaidi. Kwanza majlisi yale ya kusikiliza, umekaa unasikiliza, na hapo na zile ghina kuimba. Asema watawajaduhum warakduhum wazaffatuhum dalilun ala ibahati dhalika. Mimi nasoma vyovyote kwa sababu tumepatana kwamba tusikosoane, kwa hiyo nasoma vyovyote. Tumebihisha hivyo. Unaona bwana? Tumebihisha hilo. Lakini kama ingekuwa sio hivyo ningekuwa makini sana. Sasa naomba waumini, kwa sababu hapa mimi naelewesha waumini, tuwe makini. Asema hiyo dalilu na ala ibahati dhalik, ni dalili juu ya kubihishwa hilo. Kwa maana inafaa kupiga dufu mwanaume na mwanamke, ni mubaha. Maana mubaha ni jambo ambalo ukilifanya mwanaume haya, ukilifanya mwanamke haya. Hapa katika kueleza kaeleza hivyo. Wajawabuhu annana la nafi jawazahu, la namfi jawazahu, na jawabu lake kwamba sisi hatukatai kujuzu kwake. Katika maelezo haya ambao wanaeleza hapa ya kina Imamu Shafi, kina Malik, kina nani, wameeleza baadaye. Huyu mwenye kitabu ndo baadaye analeta sherehe hiyo. Kwa hiyo anasema kwamba inajuzu jambo hilo. Sasa kwa sababu muda labda ni mrefu nisimalizie. Salamu alaykum.
Naomba kwa taarifa jamani. Naomba kwa taarifa. Naomba kwa taarifa kama nitaruhusiwa. Nasema hivi, naomba kile kitabu kirudishwe katika meza yenye viti, alafu yale maneno yasemwe sawa sawa. Mimi nasema amesema makosa, na yale maneno anayozungumza si sawa sawa kwa mujibu wa maelezo ya lugha ya Kiarabu na kanuni za kilugha. Ametafsiri tafsiri potofu. Sasa naomba hiki kitabu kiwekwe hapo kitafsiriwe, kwa sababu yale anasema yeye sio, ndio maana nikasema wenzetu tunashindwa kuelewa. Oh, kwa kwingine na tafsiri ziko kwingine.
Hebu kisome sawa sawa, au niruhusiwe nipewe mimi nisome, alafu wao kama atanikosoa nikosoe.
Sawa, nafikiri kwa sababu wana muda wao, tushasikia hilo, watafanya hii, tutafanya hivyo, lakini wale wamalizie muda wao.
Sawa, lakini naomba hili lidhibitiwe. Naam.
Endelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, kuna mambo hapa yatakiwa tujifunze na tuyasome. Kuna kauli zinatolewa, lakini ni kauli ambazo kwa kweli zinakuwa mtu anauliza nani ameharamisha bangi? Hivi mtu mpaka leo hajajua nafsi ya kuharamisha bangi? Manake mtu anapozungumza tutakuwa twanukuu. Kitu chochote kinapokuwa haramu katika ilmu ya sheria kinakuwa na karinu za kuonyesha uharamu, kina karinu za kuonyesha kama ni mubaha, kina karinu za kuonyesha kama ni mandubu, kina karinu zinazoonyesha kama ni makruh, karinu zake zinakuwepo. Kwa unaposema kitu hichi ni haramu, lazima utegemee karinu, ima iwe ni karinu lafdhia iliyoingia pale ambayo inafidisha uharamu, ima iwe ni karinu iliyoingia pale ambayo kiuwazi wake yaonyesha haramu. Lakini wasoma hadithi hii niliyosoma mimi, yeye anasema ana fi mashriqi wadalalatu fil maghrib. Si kweli hizi habari. Haya ni maneno ambayo mtu akitaka kutukana kutukana naye hakuchaguli tusi. Lakini kama yeye ameelewa hadithi, mimi ndo nasimamia hadithi hiyo ambayo yeye anasema mimi niko mashariki, hadithi iko magharibi, bali yeye mimi nasema yeye pia yuko kusini mashariki na hadithi hiyo iko kusini magharibi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mautinu shahid, Mtume anamwambia Abu Bakrin, japo wenzetu hadithi hawajatoa kabisa, ni maelezo qala sheikh qala sheikh, na hao hao ndio wasema sisi ni watu wa sunna, tunataka kitabullahi wa sunna wa ahadithu rasulillah, lakini qala sheikh qala. Hii hadithi kwa nini ambayo ndiyo asili ya dufu, kwa nini isiwekwe mezani na ikajadiliwa? Maana ndio asili ya dufu hii. Ya Aba Bakri, inna likulli qaumin idan, kila watu wana furaha yao, kila watu wana furaha yao. Qaumi ni taif. Qaumi hapa hawasemi wanawake, ni watu wote, kila watu wana furaha yao. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema, halafu alipomaliza akasema wa hadha iduna, walam yaqul wa hadha iduhuma. Mtume akasema hii ni furaha yetu, na hii hakusema Mtume hii ni furaha yao wanawake, hii ni furaha yetu. Na ndio tukasema kwamba hii hapa ilivyokuja ni masdari mudhaf, masdari anil mudhaf, ambayo hii inafidisha nini? Inafidisha umumi. Mtume Abu Bakari ni wanamume, nao wanaingia hapa katika maneno haya wa hadha iduna, na hii ni furaha yetu. Kwa hiyo hadithi ni hii moja. Yeye shekhe asikwepe kuizungumza hii hadithi. Hii hadithi ndio tuizungumze na tuweke mezani. Halafu pia shekhe atatuambia kwamba hadithi ikiwa dhaifu ndio mwisho wake hapo, haifanyi kazi tena. Manake sije kawa tu mtu anasema dhaifu dhaifu dhaifu. Kwani ikiwa dhaifu ndio mwisho? Hadithi dhaifu inafanya kazi na yeye anajua. Na akisema haifanyi kazi atuambie hadithu hasanul ghairihi anaipataje? Kama hadithi dhaifu haina kazi atatuambia hasanul li ghairihi, yeye anaipataje kwa ilmu yake? Kwa hiyo haitakuwa hadithi ikiletwa hiyo dhaifu hiyo dhaifu hiyo dhaifu, basi itakuwa hadithi dhaifu, vitabu dhaifu, na waumini wote pia watakuwa dhaifu. Lakini dhaifu ikiwa hadithi ni dhaifu, ndiyo basi imeishia hapo, haifanyiwi kazi. Na ikiwa haifanyiwi kazi, kwa nini ipo katika vitabu? Ipo kwa sababu akisema ni dhaifu haina kazi, atuambie hasanu li ghairihi anaipataje yeye kwa utaalamu wake wa hadithi? Kwa tunasema Hadithi ya dufu ni hii na iwekwe mezani tuanze kujadili. Inna likulli qaumin idan, kila watu wanayo furaha yao. Wa hadha iduna, na hii ndo hadithi ya dufu, si maneno tu shekhe kasema, kasema shekhe, kasema shekhe. Hata sisi tuna maneno ya mashekhe ambayo nyinyi jana mlikuwa mwayakataa wenyewe, mkatupa kazi usiku kucha kutafuta vitabu. Sasa leo pia mwarudia kwa mashekhe, kasema shekhe, mbona hadithi yenyewe nasu yake hailetwi? Kama hivyo na si mtuache tusome vitabu vya mashekhe zetu, tunavyo vingi. Tunayo hii hapa Mausuatu Yusufia fi adillati Sufia, acheni tusome basi. Si jana mlikuwa mwakataa nini? Kwa hiyo tunasema sisi hii hadithi kama ipo nyingine ambayo yeye anaijua yahalalisha dufu, yaharamisha dufu, basi na ilete, lakini si hoja kusema hiyo ni dhaifu, hiyo ni kadha. Na sisi tunasema yeye anaidhofisha hadithi ya kupiga wadribu alaiha bidufu katika nini, katika masala ya nikah. Lakini sisi tunasema yeye Mtume alipomwambia Abubakar, ya Aba Bakar, dahuma ya Aba Bakar.
Akhi, muda umeisha, samahani.
Asalamu alaykum.
Alafu vile vile kuna tambihi, kwa sababu nimeona kwamba hili linaweza likatuvurugia huu munakasha. Tambihi ya kwanza ni masala ya kusoma. Kwa upande wangu alhamdulillah, nasema kwamba wako wasomaji wazuri katika masala ya ibara. Kwa hiyo mjipange vizuri katika hilo, kwa sababu kama alivyosema ndugu yangu kwamba ibara ikisomwa visivyo hata maana inaweza kubadilika. Na sidhani kwamba mtu anabadilisha maana, sidhani hivyo, kwa sababu mimi nadhania kheri. Sidhani kwamba mtu anabadilisha maana kwa kukusudia. Sasa hii tunasema kwamba hapa kuna kubadilika maana, sidhani kwamba mtu anayebadilisha maana anabadilisha kwa kukusudia, isipokuwa ibara namna atakavyoisoma na akakosea namna ya kuweka majambo, nyinyi mnafahamu, akakosea namna ya kwamba huyu ni fa'il na huyu ni maf'ul kadha wa kadha, basi hii lazima ibara itabadilika maana. Kwa hivyo ninaomba upande wangu wako wasomaji wazuri, nafahamu kila nikiwasikiliza nafahamu kwamba huyu msomaji mzuri anaweka vitu mahala pake, basi angalau wapisheni hawa, kwa sababu hii kubadilisha maana hii inaweza kutuvurugia katika masala ya mjadala huu.
Mwenyekiti fala fala wapata. Maswali wakati sala. Wao kujua kaumi ile inaingia hiyo wanaume aingia. Ile ni maarifa. Ile kaumi ni maarifa.
Sasa Waislamu, tunafikiri zile dakika,
Hajasema hiyo.
nafikiri pande zote mbili kila mmoja amesha kuwasilisha mada zake zile, hoja zake mbalimbali, kujenga hoja, kila mmoja kujitetea kwa namna anavyofahamu yeye katika vitabu vyake na upeo wake aliokuwa nao. Kwa hiyo muda uliobaki ni muda wa yale maswali matatu matatu, lakini sasa muda wa swala nao umeshafika. Kwa hiyo nasema tunaahirisha kwa muda ili watu wakatekeleza ibada hiyo ya swala. Nafikiri
Mwenyekiti kwa taarifa. Mwenyekiti kwa taarifa. Nilikuwa na maombi katika kama mambo mawili hivi. Jambo la kwanza ni kuhusiana na vitabu ambavyo vilikuwa vikihitajika jana, Sahihi Ibn Khuzaima na Musnad Imam Ahmad, vilikuwa hapo mbele yenu, tumewapa ili wavipitie, alafu tukirudi watuonyeshe zile hoja ambazo wao walikuwa wameziganda. Nadhani hili nilikuwa nalikumbusha tu. La pili, niliomba kwamba msomaji aliyesoma kwamba alikuwa kakosea na amepotosha maana. Sasa mimi nilikuwa nimeomba meza yenu ya kariri yale maneno yasome sawa sawa, ili tuone, je, mimi ndiye ninafanya khiana au ni yeye ndiye anafanya khiana, kwa sababu katuhumu kwamba sisi tunafunika funika maneno. Lakini kitabu kimekuja hapo na kuna wakati ambao umesomwa na kipindi kinachofuatia ni maswali, na maana kazi hii itakuwa imefunikwa. Sasa sijui mnatazama vipi swala hili.
Basi nafikiri kwa sababu muda wa swala umefika, tukaswali alafu tarudi. Nafikiri